Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ndio mamlaka kubwa zaidi hapa nchini inayotoa huduma katika jiji la Dar es Salaam, miji ya Bagamoyo, Kibaha, Mlandizi, Chalinze, Kisarawe, Mkuranga na vitongoji vyake, pamoja na miji midogo ya Ngerengere na Gwata mkoani Morogoro na kijiji cha Gwasunga mkoani Tanga. DAWASA hutoa huduma ya maji safi kupitia mtandao wake wenye mabomba ya usambazaji maji yenye urefu wa kilomita 4187. Eneo la DAWASA linakadiriwa kuwa na wakazi milioni 6 na linasimamiwa na mikoa 15 ya kihuduma ambayo ni Ilala, Kinondoni, Kawe, Magomeni, Tegeta, Ubungo, Tabata, Temeke, Kigamboni, Ukonga, Kibaha, Bagamoyo, Kisarawe, Mkuranga na Chalinze. Ili kuweza kuifahamu vizuri mamlaka hii, tumekuandalia mfululizo wa vipindi vinavyolenga kuwafahamisha zaidi kuhusu huduma zinazotolewa kupitia mikoa yetu 15 ya kihuduma iliyopo ndani ya eneo la huduma la DAWASA. Karibu uifahamu DAWASA vizuri zaidi. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha DAWASA yetu. Katika kipindi cha leo tutaangalia uboreshaji wa huduma ya maji safi katika mkoa wa DAWASA Mkuranga. Mji wa Mkuranga ni moja kati ya maeneo mapya ambayo sasa yanasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Hii inafuatia mabadiliko yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli yenye lengo la kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira nchini, ambapo tarehe 6 Septemba mwaka 2019 serikali kupitia tangazo lake namba 660 la mwaka 2019 iliivunja iliyokuwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mkuranga na kuongeza eneo la huduma la DAWASA hadi katika mji huo. Tayari maamuzi hayo ya serikali yamezaa matunda na wananchi wa mji wa Mkuranga wameanza kunufaika na huduma bora ya maji safi baada ya DAWASA kufungua mkoa mpya wa kihuduma mjini hapo na kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa kihistoria ndani ya mji huo. Mradi huu unaojengewa kwa fedha za ndani za DAWASA unakwenda kubadilisha kabisa taswira ya huduma ya maji katika mji huo na vitongoji vyake. Mradi huu wa maji ambao chanzo chake ni kisima kirefu chenye uwezo wa kuzalisha lita 284,000 kwa saa unahusisha ujenzi wa tanki la maji lenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 1.5 za maji, ujenzi wa kituo cha kusukuma maji na ulazaji wa mabomba ya usambazaji maji kwa umbali wa kilomita 63.5. Ndugu mtazamaji, kama unavyojionea tayari tenki lipo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji. Mabomba yote ya usambazaji maji yamelazwa na kituo cha kusukuma maji kinaendelea kujengwa. Mkurugenzi wa miradi ya DAWASA Mhandisi Ramadhani Mtindas anaelezea mradi huu wa kimkakati kwa kina.
Kwa fezi ya kwanza tunatekeleza mradi huu kwa kuupa maji mji wa Mkuranga, mji wa Mkuranga wote. Mpaka sasa DAWASA tumeshalaza zaidi ya kilomita 63 za mabomba ya saizi tofauti tofauti katika mji wa Mkuranga. Lakini pia tumeshamaliza kujenga tenki la lita 1,500,000. Kwa wale wakazi wa mji wa Mkuranga watakuwa mashahidi, kazi hizi zote wakati zinatekelezwa wameona tenki hili limeshakamilika kwa asilimia 98. Sasa hivi mkandarasi yuko katika kufanya finishing, kuweka ngazi na mambo ya namna hiyo. Lakini pia huu mtandao wa mabomba wa kilomita 63 wote umeshakamilika. Sasa hivi wataalamu wetu wako katika kuangalia ubora sasa ule mtandao unaweza ukaresist pressure ile itakayokwenda kwenye ule mtandao. Tunafanya pressure test kitaalamu wanasema. Lakini kazi kubwa ya mtandao huu umeshalazwa. Lakini pia tunaenda kujenga kituo cha kusukuma maji. Kituo hiki kitajengwa kwa wale wakazi wa Mkuranga na wanaopita njia hiyo, njia ya kuelekea Kisiju, bondeni tu pale kama unaelekea Kisiju.
Mpendwa mtazamaji, mradi wa maji Mkuranga Vikindu una mtandao wa maji kilomita 63.5 na utahudumia wakazi takriban 25,000 kwa kata za Mkuranga, Mwandege na Kiparang'anda. Hapa meneja wa mkoa wa kihuduma DAWASA Mkuranga Bwana Abraham Mwanyamaki anafafanua.
Hapa tulipo ndo kituo cha kusukuma maji, yani booster station, ambayo itakuwa na vitu vitatu. Ya kwanza itakuwa ni sampu au tenki dogo la kupokea maji kutoka kwenye kisima hicho ambacho kina ujazo wa lita 284,400 kwa saa kama ninavyosema. Lakini tenki hilo la kupokea maji litakuwa na ukubwa wa lita 540,000. Sambamba na tenki hilo tutakuwa na pump house au jengo ambalo litakuwa na pampu tatu za kusukuma maji kupeleka kwenye tenki kubwa la kuhifadhi maji. Lakini pamoja na hayo, matarajio yetu kwa Mkuranga mjini tutakuwa na wateja zaidi ya 3,000 baada ya kukamilika kwa mradi huu mpya wa DAWASA. Sambamba na kata ya Mkuranga tutakuwa tunatoa huduma pia kwenye kata ya Kiparang'anda, kata jirani. Awamu ya pili tutaenda kata ya Mipeko, tutaenda kata ya Vikindu hadi kata Mwandege na kata Tengerea pamoja na kata ya Mbezi. Kwa ujumla tutakuwa na uwezo wa kuhudumia kata zipatazo 7 baada ya kukamilika kwa mradi huu.
Mradi huu utanufaisha hadi vitongoji vilivyopo jirani na mji wa Mkuranga ikiwemo maeneo ya Mwanambaya hadi Vikindu. Tumsikilize mkurugenzi wa miradi wa DAWASA.
Maji haya tunalenga yaweze kwenda mpaka Mwanambaya. Pale Mwanambaya tutajenga tenki lingine kubwa katika awamu ya pili. Tenki hili la lita milioni 5 lengo lake sasa litakuwa linatoa maji kwenye eneo hili la Mwanambaya na kuyasambaza maeneo yote ya njiani mpaka kufikia pale Mwandege. Kwa hiyo mradi huu nao wa Mkuranga awamu ya kwanza tunaenda kuukamilisha kufikia Februari mwaka 2021. Kwa hiyo wananchi wa Mkuranga wawe tayari kuutunza mradi huu, ni kwa ajili yao. Najua wamekaa muda mrefu, wameteseka muda mrefu bila ya maji ya uhakika. Sasa wanaenda kupata maji ya uhakika kupitia DAWASA, na tunawaomba sana maji haya yakifika kwa wananchi wa Mkuranga, kwanza cha kwanza tutunze miundombinu hii, kwa sababu ndiyo itakayoendelea kututunza na sisi kwa kuendelea kutupatia maji ya uhakika muda wote. Lakini pia tusiache, ili tuweze kutunza na DAWASA waweze kufanya kazi yao vizuri, kulipia bili kila pale inapobidi. Unapopata bili yako basi ni kuilipa kwa wakati. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaisaidia sana DAWASA na serikali yetu kuweza kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wengine.
Mradi wa maji Mkuranga Vikindu umetekelezwa kwa kutumia fedha za ndani za mamlaka zinazotokana na mkusanyo wa kila mwezi ya ankara za watumiaji huduma za maji. Aidha, mradi huu wa Mkuranga na miradi mingine mingi husimamiwa na wataalamu wake wa ndani. Msimamizi wa mradi huu Mhandisi Bakari Mgaya anaelezea.
Mradi huu utagharimu mradi wote kwa pamoja, kwa maana ya awamu ya kwanza, Mkuranga phase 1 utakuwa na gharama ya shilingi bilioni 5.5, ambazo upande wa matenki na sampu kwa maana ya mtandao na matenki yote ni bilioni 5.5, lakini kwenye matenki na sampu yake na pampu itakuwa na gharama ya bilioni 2.6. Mradi huu katika hizo pesa zote tulizotaja zaidi ya bilioni 5.5 ni pesa za ndani, yani DAWASA inajenga kwa pesa zake yenyewe bila kutegemea chanzo chochote cha nje. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba baada ya mradi kukamilika, wakazi wa Mkuranga watapata maji ya kutosha, maji safi na salama. Watasahau zile adha ambazo walikuwa wanapata hapo awali.
Wananchi wana yapi ya kutuambia juu ya huduma wanazopata kutoka DAWASA?
Kwanza nitoe shukurani kwa wenzetu wa DAWASA kuboresha huduma ya maji hapa kijijini kwetu. Lakini kabla ya DAWASA tulikuwa na taasisi nyingine ambayo ilikuwa inatoa huduma za maji hapa, lakini bado kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zimejitokeza, kwa maana upatikanaji wa maji kuwa hafifu kwa watumiaji, lakini pia Hata ile wanaita zamu, kwa maana kunakuwa na zamu, zoni hii natoka leo, zoni hii natoka kesho. Lakini sasa hivi kimsingi mambo kidogo yameboreshwa. Tunashukuru kwamba watumiaji wanaendelea kutumia vizuri, lakini kabla ya hapo kidogo changamoto zilikuwepo. Kuhusiana na miradi hii ambayo inaendelea katika maeneo yetu, tunashukuru pia, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mradi mkubwa pale wa tenki kubwa la maji ya ujazo wa lita karibuni milioni 1.5, kwa maana bado halijaanza kufanya kazi, lakini na imani kubwa likiwa limeanza kufanya kazi huduma hii itakuwa imeboreshwa zaidi na tutaipata kiwepesi. Lakini kupitia hata na chanzo kile ambacho kiko kule bondeni mlimani sasa hivi bado kinaendelea kuboreshwa. Nina imani kabisa miradi hii itakapokuwa imekamilika, basi huduma itakuwa imeboreshwa kwa asilimia kubwa sana.
Huduma ya maji ya wilaya ya Mkuranga toka ilivyoanza mpaka sasa hivi kuna mabadiliko. Mara ya kwanza maji yalikuwa yanatoka ya kukatakata. Pili yalikuwa na uchafu mwingi sana. Lakini sasa hivi ule uchafu umepungua, sio sana mwanzo. Na kuyapata tu hata kama inakatika kwa wiki mara moja, lakini kesho yake maji tunapata. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma hiyo. Zamani kabisa wakati nafikia hapa tulikuwa tunapata maji mbali mno. Unaweza ukatoka hapa mpaka kule wilayani kufuata maji. Kama una hela unaagiza toroli dumu 500, kwa madumu 6 shilingi 3,000.
Kabla ya hapo tulikuwa tunahudumiwa na halmashauri, lakini kwa kipindi halmashauri ilikuwa inahudumia, upatikanaji wa maji ulikuwa unakuwa kwa nadra, unaweza kukaa hata wiki hamjapata maji. Ukiuliza tatizo ilikuwa inaonekana kwenye intake kule, inaonekana kulikuwa na matatizo, saa zingine maji ya mashine inaharibika mara nyingi, kwa hiyo unakuta hampati maji. Lakini tumeendelea kutumia haya hayo kwa kidogo kidogo, mmepata hamkupata, mpaka ilivyofika mradi huu wa DAWASA ulivyoanza. Walianza kubadilisha kwanza hizo mita, wakatoa zile mita za zamani. Na mimi nakumbuka niliwahi kuwauliza, sasa hizi na zile za zamani hizi sio kwamba zinaweza zikatusababishia tukalipa gharama kubwa. Akasema hizi ndio, wakatupa, wakaniambia kwamba hizi ni ziko vizuri, zimepimwa. Kwa hiyo tukaanza kutumia maji ya DAWASA. Na kwa DAWASA tutangia tumeanza kutumia maji ya DAWASA. Kwa mimi binafsi lazima nizungumzie kwa sababu mimi natumia, actually sijaona maji yanatoka.
DAWASA ina matarajio makubwa baada ya ukamilishwaji wa mradi huu. Msimamizi wa mradi pamoja na meneja wa DAWASA Mkuranga wanaelezea matarajio yao.
Matarajio yetu baada ya kukamilika kwa mradi huu ni kwanza kuondoa kero ambayo imedumu kwa muda mrefu ya ukosefu wa maji. Kwa hiyo wananchi wengi watapata maji zaidi ya 30,000, ambapo kwa sasa ni wananchi kama 4,500 ndio wanapata huduma ya maji kupitia mfumo wa usambazaji maji ambao tunaita ni mfumo duni, kutokana na jinsi ambavyo mfumo tulivyoukuta.
Katika mradi huu tuna imani kwamba baada ya kukamilika kwa mradi huu ndio mwanzo wa mradi wa awamu ya pili. Mradi wa awamu ya pili utategemea sasa chanzo cha hapa ambacho na chenyewe pampu zitakazofungwa kule kwenye chanzo cha hapa ambacho ni tumesema ni kina uwezo wa kutoa lita 284,400 kwa lisaa. Ina maana kwamba maji haya yatawanufaisha watu wa Mwanambaya, yatawanufaisha wakazi wa Vikindu, wakazi wa Kisemvule, wakazi wa Mwandege mpaka Kipara mpakani, ambapo tunasema sasa hapa ni mpaka kati ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa maana ya Mkuranga.
Mpendwa mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA na Jamii. Usikose kuungana nasi katika vipindi vingine ili kupata elimu zaidi ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Asanteni na kwaheri.